Kazi bila Mungu inaweza kukuumiza. Kazi bila Mungu inaweza kukuumiza. Mtangulize Mungu kwa kila jambo lifanya. Kazi bila Mungu inaweza kukuumiza. Yes, ni katika siku nyingine tena katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV tumekuwa tukikuletea makala mbalimbali zinazohusiana na ujenzi wa taifa pamoja na ujenzi wa jamii kwa ujumla. Lakini pia leo katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo ninataka nikuletee kipindi ambacho ni cha muhimu sana, naamini kitaweza kukubadilisha katika maisha yako au katika shughuli mbalimbali unazozifanya. Lakini mada yenyewe leo inahusiana na kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika mambo yako ambayo unakuwa ukiyafanya. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi, naamini hautajutia. Leo nazungumzia kitu kingine ambacho kinakuwa kikikuletea mafanikio mbalimbali katika jamii yako. Kumekuwa na faida nyingi sana za kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kufanya kazi. Yaani kama unafanya kazi mbalimbali hususan katika masuala ya biashara, labda uko katika masuala ya elimu, maybe uko chuo kikuu pamoja na vitu mbalimbali. Lakini itambulikane kwamba au ijulikane kwamba kama unafanya shughuli zako zozote pasipo kumtanguliza Mwenyezi Mungu ambaye amekupatia afya pamoja na uzima wa kuweza kufanya kazi zako, basi utakuwa unafanya kazi bure. Unaweza ukaangukia pua, wanasema Waswahili kwamba unaweza ukaangukia pua, kwa sababu kazi bila Mwenyezi Mungu hiyo inakuwa sio kazi. Unaweza ukafanya kazi lakini mwisho wa siku ukashangaa unaangukia pua. Kwa hivyo tunatakiwa katika maisha yetu, katika shughuli mbalimbali ambazo tunakuwa tukizifanya, inatakiwa tumtangulize Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Tuwe tunasoma, tuwe tunafanya kazi mbalimbali, mfano masuala ya biashara, tuwe tunajishughulisha na vitu mbalimbali ambavyo ni vya ujenzi wa taifa pamoja na jamii kwa ujumla. Inatakiwa tumtangulize Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye anayetuokoa, au yeye ndo kila siku anajua kwamba hawa ni wanangu, wanaenda wapi na wataishia wapi. Lakini sasa unapokuwa ukienda kichwa kichwa pasipo kumtanguliza Mwenyezi Mungu, ni lazima tu utapata madhara ambayo mwisho wa siku yatakusababishia wewe utashindwa kufanya kazi. Kumtanguliza Mungu katika kazi zako kuna baraka. Unaweza ukashangaa ukawa unafanikiwa tu, yani wewe unaenda tu mpaka watu wengine wanashangaa, hivi huyu anatumia dawa, anatumia nini? Lakini hapana, kwa sababu unamtanguliza Mwenyezi Mungu na unajua unaenda wapi. Lakini kamwe Mwenyezi Mungu hajawahi kuwaacha wale watu ambao wanamsujudia au wanamheshimu, wanalitambua jina lake. Kwa hivyo ni vigumu sana Mwenyezi Mungu kukusahau. Kwa hivyo hata wewe unanisikiliza katika chaneli hii, ninakusihi sana, kila jambo unalolifanya mtangulize Mwenyezi Mungu, lakini pia usikate tamaa pamoja na majaribu yote unaweza kukutana nayo katika jamii, kwa sababu wanadamu tumeumbiwa matatizo. Kwa hivyo inatakiwa tumtangulize Mungu, tupambane kwa bidii pasipo kukata tamaa. Naamini kila kitu kitafanikiwa au tutafikia malengo yetu ambayo tunastahili tuwe nayo. Lakini namaliza kwa kusema kwamba Mungu ndiye mwenye nguvu, Mungu ndiye nuru, Mungu ndiye Alfa na Omega katika maisha yetu. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba tunamtanguliza yeye katika kazi zake, katika kazi zetu, naamini tutafanya mambo makubwa sana, kwa sababu waliowahi kumtegemea Mungu na ambao wanamtegemea Mungu hawajawahi kuanguka daima. Daima wamekuwa ni vichwa na watu ambao ni kama miti mikubwa iliyo ota katika misitu ambayo ina nguvu na uwezo wa kuhimili ukame wowote ule. Kwa hivyo kuwa ndani ya Yesu ni la Bwana. Kwa hivyo ninakushukuru sana kwa kuendelea kukaa na mimi katika kipindi hiki. Kwa hivyo endelea kukaa na mimi tena katika vipindi vingine, lakini pia unapotembelea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe. Lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Niwatakie mchana mwema na endelea kuwa na mimi katika vipindi vijavyo.